Posti ambayo ameiposti Baba Levo Fundi Majumba kwenye ukurasa wake wa Instagram ni posti yake safi kabisa, ni picha ambayo ni ya Diamond Platnumz na Mwijaku. Hii picha bana inaonyesha ni kwamba kipindi hicho Mwijaku alikuwa anapewa ubalozi, alikuwa anaidhinishwa kuwa balozi wa Wasafi Betting kwa mara ya kwanza kabisa. Lakini achilia mbali picha hiyo, ujumbe ambao umekuja kuandikwa hapa, ameendeleza kampeni ambayo ameianzisha kwamba Diamond inabidi apunguze watu. Diamond inabidi watu wapunguze kwa sababu watu wameshiba, watu hawamsikilizi, watu hawamjali, watu ni wanafiki, watu wanamsema vibaya. Kampeni yake hii inaendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii na imezungumziwa na watu wengi. Sasa hapa amekuja akaona asifumbefumbe, amekuja na kumtaja muhusika ambaye inabidi aanziwe kupunguzwa, ambaye ni Mwijaku. Lakini Mwijaku amekuja na kumwijia juu. Alikuja akaposti picha hiyo akaandika hivi, Baba Levo huyu tunanukuu, afu tutakuja tuangalie Mwijaku alizungumzia nini issue hii. Alisema hivi, anza na huyu nyang'au, Anza na huyu nyang'au, unamlipa mshahara alafu anaenda kukutukana kila kona, mbwa huyu. Oh, anza na huyu nyang'au, unamlipa mshahara alafu anaenda kukutukana kila kona, mbwa huyu. Maneno ya Baba Levo, anasema Diamond bana aanze na Mwijaku. Mwijaku bana amekuwa akimsema vibaya kwa sasa Diamond baada ya kurudi Usafi, baada ya kurudi Konde Gang kule, sasa amekuwa adui wakati analipwa mshahara na msanii Diamond, lakini akiwa amekuwa akimsema vibaya, amekuwa akimsema akiwa akimtukana, amekuwa akimsema anavyojisikia yeye. Baba Levo sasa ameona avunje ukimya na kusema, bosi wangu Diamond, anza na huyu nyang'au mkubwa, unamlipa mshahara alafu anaenda kukusema vibaya, anaenda kukutenda vibaya, shukrani ya punda ni mateke. Oh, mambo mengi yanazungumzwa hapa, lakini Mwijaku yeye amekuja na kumjibu kwa kuandika hivi, unawasha toka lini? Unawashwa toka lini? Alikuwa na mimi mpaka anipunguze? Oh, toka lini alikuwa na mimi mpaka anipunguze? Mwijaku anasema ni toka lini alikuwa naye mpaka ampunguze. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, aliandika komenti yake safi kabisa, Edo Kumwemba, yeye aliweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, nilishawahi kujiuliza sana kwa nini Diamond watu ambao wanamtukana na kumkejeli mwisho wa siku huwa ana hao hao anakuja kuwapa ajira na kuwasaidia. Nina idadi ya watu kadhaa kuwataja, ila kuna somo hapa la kujifunza. Tusilipe ubaya kwa ubaya, bali tulipe ubaya kwa wema. Na mtu akikuchukia wewe mpende. Tujifunze kupenda adui zetu. Wapo ambao wengine walikuwa timu Kiba, wapo ambao wengine walikuwa timu Kiba kufa na kupona, lakini mwisho wa siku akawachukua na kuwapa ajira. Wasafi watu wajue Bigi ana roho ya pekee. Wasafi watu wajue Bigi ana roho ya pekee, ya pekee yake sana. Kiukweli anashangaza. Wasafi, Bigi ana roho ya kipekee, ana roho ya kushangaza. Ni mtu fulani hivi ambaye hana majigambo, ni mtu fulani hivi ambaye hana makuu. Mtu unaweza kumsema vibaya ukamtukana, lakini mwisho wa siku anakuja kukupa ajira. Na kweli ukija kutazama watu ambao walishamsema vibaya Diamond, watu ambao amewasaidia watu wengi sana. Ni kweli katika orodha, hata mimi nikifikiria kwa haraka haraka, ni zaidi ya watu pale Usafiri, ni zaidi ya watu watano kwa haraka haraka wako pale wanakula pesa za Diamond, wanaendesha maisha yao kwa pesa za Diamond. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Mondi ana roho sana, hanaga tu roho mbaya, na anajua huyo chawa ni chawa tu. Mondi ana moyo sana, hanaga roho mbaya, Na ninajua huyo ni chawa tu. Lakini huyu hapa aliweka emoji za kucheka akasema unacheka sana jamaa, unachekesha sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, alianza kwa emoji za kucheka na kusema hivi, sio aanze na wewe, asije kukosa oksijeni na pua yako kwa ajili ya shisha. Sio aanze na wewe, asije kukosa oksijeni na pua lako kama gari la shisha. Oh. Kabisa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kabisa, yani atoe wanafiki wote. Wewe mbona unamtukana mwenzio? Wewe mbona unamtukana mwenzio? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, apunguzwe huyo, anakuaga mkorofi, fundi majumba. Apunguzwe huyo huyo. Ambaye ni fundi majumba, anakuaga mkorofi. Baba Levo bana ameamua kufunguka tu na kuweka wazi mtu ambaye anaweza akapunguzwa pale, aanziwe Mwijaku ambaye ni rafiki yake. Wanafanya kazi wote, wamekuwa wabalozi sehemu mbalimbali, wakiwa wote ni mabalozi wa Silent Ocean, Kilimanjaro Star Cargo, Uturuki walikuwa wote wanafanya kazi kama partner. Lakini leo hii anamwombea mwenzake apunguzwe, anamwombea mwenzake Mambo kweli ni mambo ni mazito. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Kama huja subscribe channel yetu, ufanye kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.